Mwaka wa 5 no mwanaume.
No, why not?
Sawa, inaweza kuwa huna mwanaume permanent, lakini yani ile unakizi vipi haja zako za kimwili?
Mchepuko. Mapenzi ni hisia bwana.
Kwa hiyo nataka kusemaje, wewe ufanye au unafanya lakini
Asifanyaki kabisa.
miaka 5.
Fanya mazoezi, unaona niko fit. Napiga kazi zangu.
Miaka 5.
Yes, why not?
Hebu zunguka hapa, hebu zunguka hapa.
Hey, why not?
Zunguka. Eh?
Niko fit.
Miaka?
5. Huu wa 5 sasa.
Oa jamani, wenyewe vijana wa Kariakoo vipi? Vipi kina Cox dawa yao? Vipi miaka 5 mtu anaduka? Eh? Hamna hata kijana mmoja mwenye ushawishi. Maisha gani hayo?
Shida inakuja aje ana akili timamu.
Wewe
Shida inakuja hapo, sio kwamba hawaji.
kwamba wewe
Hapana. Aje na akili timamu.
Kwamba hakuna hata mmoja ameleta proposal.
Maana master mpaka nimefika hapa. Sio mchezo mwanangu.
Umepambana.
Vibaya mno. Turudi nyuma nikukumbusha kwamba hakuna mia ya mtu. Alafu niko mimi kama mimi. Wewe.
Kwa hiyo wewe wanasemaga mwanamke akiwa na mwili mkubwa anakuwa ni mtu anaye feel anapenda kufanya mapenzi, ndivyo ninavyosikia.
Hapana, hao hawana kazi za kufanya. Mimi ni Mchaga.
We dada
Niko tofauti kidogo, serious.
we Pendo, wewe unajua Mungu anakuona.
I swear to my God, I swear to my God. Mapenzi ni hisia tu bro. Fio na mama yako hapo ukasema unafanya mapenzi kama utaweza.
Hauwezi.
Hauwezi.
Sasa wewe tayari kama ni hela tayari unayo.
Busy na kazi zangu. Naenda gym nitafanya mazoezi. Ila akija mwenye akili timamu fresh, amekamilika.
Au
Mwanaume ambaye atasema mezani kuna hichi, kuna hichi na mimi mwambie baba na hichi, tunajenga familia, tunanyosha.
sasa ndo miaka 5 yote hujamuona hata wa hivyo tu hata mmoja anayekuja.
Bado. I swear bado. Bado.
Unaona wote wanakuja kama wauni matapeli.
Wako wengi lakini bado. Tena matapeli ndo wengi sana.
Haki ya Mungu.
Vibaya mno. Tena sisi ambao tunafanya kazi online huko, hata uniite semi send.
Ulishawahi We ulishawahi kufanywa chochote kile kibaya na mwanaume mpaka ukaona mapenzi yenyewe hayana maana, kwa sababu ipo reason.
Yes. Yes.
Ulipigwa tukio gani?
Niliachwa. Miezi miwili akaoa mtu mwingine.
Alikuacha baada ya miezi miwili akawa mtu mwingine. Mwaka gani hiyo sasa?
2021. Unaona anavyokuja?
Kwa 2021 kutoka kipindi hicho alivyoenda kuoa mwanamke mwingine ndo mpaka leo hii ndo miaka hiyo 5. Inaonekana huyo alikuwa mtu kweli kweli mpaka ukaona hutaki kabisa mapenzi.
Mwanaume mweusi, si unajua?
Mwanaume
Msafi mweusi.
mweusi mrefu
T-shirt fulani hivi. Sio mrefu sana. T-shirt fulani akivaa msafi, hata body spray ya 500 ananukia fresh. Lakini msafi.
akakuacha.
Mpaka hapo. Waga nachungulia.
Alienda kumuoa mweupe mweusi.
Kama wa mweupe nakwambia, na ndoa nilifanya maombi kaka miezi 8 kafa mpaka leo hajaoa.
Story nyingine hii hapa hii.
Kwa hiyo ana laana yangu.
Kwa hiyo ile ndoa alipoenda kuoa miezi 8 tu akaachi.
Kwa hiyo vijana msicheze wanawake. Isha chali.
Ukapiga maombi sana.
Ya Zaburi ya 109 unaifahamu?
Hiyo Zaburi ya 109 hiyo.
Utasoma baadaye.
Itabidi kwenye Biblia tukafungue Zaburi ya 109.
Mfungo 3 kavu.
Tatu kavu bila kula.
Yes.
Unamuombea mtoto wa mtu aachike.
Mfungo wa siku 7. Kwani uicheze?
Hujabahatika kupata naye mtoto.
Hapana.
Akitokea sasa hivi mwanaume, akatokea sasa hivi mwanaume, una miaka 5 hujadu, si ndio manake?
Ndio mchumba.
Ni maji ya baridi tu, kibomba chooni. Akatokea mwanaume sasa hivi anakupropose, anatamani muanze maisha. Alafu labda hana kitu lakini anatamani muanze maisha.
Hivi kati unajua huyo hana kitu tena ni tatizo. Takiwa wa wastani, no. Maana huyo nilikuwa naye hana kitu. Akaja akapata kidogo. Sitaki kuongea sana atajua huko. Akaja akapata kidogo ndio ikawa ndo shida. Kwa hiyo balance.
Kwa kama sasa hivi anakuja mtu.
Sitaki ana hela sana, afu sitaki ana kabisa.
Sio hana kabisa, ana maisha yake tu ya kawaida, ana kibiashara chake labda anatengeneza simu, ana kigeto chake nini, hivyo tu kawaida tu.
Wa wastani. It's okay, lakini aje na akili timamu.
Jamani, kazi bado tunayo. Kumbe tunapaswa kutafuta sana pesa kwa sababu wanawake siku hizi wanahangaika sana, alafu mapenzi pia yanawatesa sana. Kwa hiyo kuna huyu mimi story yake kama imenigusa, na miaka 5 hajafanya chochote. Japokuwa mimi si shahidi, sina uhakika kuhusu hilo, ila amesema yeye, tumuamini. Umemwona mwenzio?
Nafanya kazi.
Umeona mwenzio huko?
Yes, nimemwona hata.
Kapita.
Kaja kunyoa Cutting Master hatari, mzigo mzigo kweli. Hapa inakuja mizigo.
Pendo, wewe ni mchezaji gani wa Yanga unampenda?
Jamani, kwa kweli mambo ya Yanga tusiongee sana. Washaniuzi, tuendelee tu na vitu vingi.
Yashakuuzi.
Washaniuzi.
Sasa kwa mfano wewe ni mfanyabiashara.
Ila naipenda Yanga.
Wewe ni mfanyabiashara na unavaa madini original kabisa. Hizi ni gold. Una hela tayari ushajipata. Mimi nakuomba kwa nafasi, kwa heshima ya wanaume wenzangu, mimi nawaombea wanaume wenzangu. Mimi nimeshaoa ex wapi?
Yes, najua, yes.
Si ndio? Lakini nawaombea wanaume wenzangu, akipatikana mwanaume ambaye atakuwa na nia kweli, mpe nafasi. Mwanamke kukaa kwa muda mrefu bila kupata hiyo kitu, unaweza ukapata hata ugonjwa wa kucheka cheka.
Ni tatizo. Mimi naomba Mungu. Kila kitu Mungu anafanya, anaweza.
Kwa hiyo unamshirikisha Mungu.
Siwezi kukurupuka, sitaki kukurupuka kabisa.
Lakini sasa haukurupuki. Unaanza kumpa mtu nafasi, unakuwa naye hata ukaribu tu wa urafiki. Mkiona mna mechi sawa.
Okay, tuombeane.
Nikuombee.
Unaombee ba mchungaji.
Na mfano ikatokea sasa mwanaume ukatokea sasa hivi labda ukaanza mahusiano na nini na nini, upo tayari kuolewa?
Yes, tena ndoa kanisani kabisa.
Unatamani ndoa?
Yes, natamani ya familia yangu na ndoa yangu.
Unatamani ndoa yako na familia yako.
Lakini hapa timamu.
Awe na akili. Wanaume tunafeli wapi?
Akili, alafu kuna akili timamu.
Shoga yangu, tukitizama tu swali la mwisho, sikuulizi tena swali jingine. Swali la mwisho. Tukitizama kwa haraka haraka, katika hustling zetu na kila kitu na kila kitu, tunaweza tukawa tuna utajiri kama wa milioni mia ngapi?
Hiyo sitaki kusema.
Hiyo nataka kusema.
Yes, sipendi kusema.
Ila pesa ipo. Ila pesa ipo.
Nipo vizuri.
Upo vizuri.
Jana, leo na hata kesho. Hiyo sitaki kusema.
Utaki tu kusema ni shilingi ngapi, ila uko sawa.
Hiyo sitaki kusema. Ila nimejitahidi, nimeanza kidogo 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 kidogo.
Kwa mtu anayetaka kufanya biashara, mdada labda sasa hivi anataka kufanya biashara, unamshauri awe na mtaji wa shilingi ngapi, au aanzie wapi kufanya biashara yake, au afanye kitu gani ili aweze kukua katika biashara? Yupo mtu sasa hivi huenda ikawa ana biashara lakini bado inasuasua.
Okay.
Mzee mwenzangu unapita tena, mkatie huyu. Hili swali tunalitaka sana na uwajibie vizuri, sawa?
Okay.
Ehe. Mdada kwa mfano kama sasa hivi mdada anataka kufanya biashara au tayari ana kibiashara chake kidogo ambacho anataka kufocus afike sehemu, au sio bwana? Au mfanya biashara mkubwa by the way, lakini bado anasuasua. Unamshauri afocus na nini, aache nini, afanye nini ili aweze kumaintain biashara yake ikue?
Cha kwanza kuliko yote, kila jambo anafanya mshirikishe Mungu.
Asante.
Biashara ni imani. Cha pili, asiogope kuanza na kidogo. Mimi kwenye biashara miaka 19. 19 ya biashara nikiwa mdogo kabisa. Asiogope kuanza na kidogo. Umenielewa? Hicho hicho kidogo kila siku amwombe Mungu akifanye kiwe kikubwa. Asiogope chochote, aanze. Kama yuko mtaani anakimbia Kariakoo ananunua, anakuja anaweka dukani, ananunua, anaweka dukani, hivyo hivyo anakuwa. Achane na michezo.
Michezo kwa maana?
Upatu, hujui upatu.
Hey, michezo ile si ndio wanasema inawasaidia?
Mimi si ndo nimuuliza mimi. Achane na michezo, achane na mikopo, achane na vikoba. Asimame kama yeye. Akipata, yes, kile kidogo akipata 200,000, kesho ende Kariakoo kanunue vitu vya 200,000.
Aitunze pesa yake.
Hata yani mwaka mmoja tu atajikuta sio yeye tena. Kwa nini nakwambia hivyo? Nimekopa najua, nimecheza michezo najua, vikoba hivyo najua, nimeacha vyote. Nimesimama mimi kama mimi.
Na ulivyoacha habari ya vikoba, michezo, ukaiona pesa yako.
Unaiona pesa. Yes, unaiona pesa. Pesa lazima uione. Sasa hela hiyo unatoa kwenye mkopo, hiyo hiyo sijui unatoa wapi? Hapana. Pesa inahitaji heshima, respect. Alafu haitaki makelele. Unaweza kapita tu sehemu tu aje, demu ana hela.